Nikushukuru sana Madam Rita, sana kushukuru Madam Rita kwa sababu mimi natambua ugumu wa kuandaa vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi. Na najua katika jambo lolote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana. Ndio. Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua haso za kuhangaika katika muziki kutoka. Kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, guest of honor, sio kwa Kiswahili inaitwa mgeni maalum, sijui mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hizo. Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam. Lakini kingine nawashukuru sana majaji. Majaji miongoni mwa vitu ambavyo mvifahamu, wale majaji waliokuwa pale mimi nawaheshimu sana. Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master J, Salama J pale, Zombie. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, karia yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu, wakichambua kuhusiana na sanaa wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search, shukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na mweke budget, muende East Africa, muende Afrika nzima. Lakini niongee neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa na sio wazuri, sio wakali. Wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada, mimi leo hapa, mada mimi hapa leo kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, nimetamani kuwasaini. Na nitakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa kumpongeza rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko wengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani, na tunamwomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana, nashukuru sana. Lazima nitake note, namwambiaga Zombie, wajua Master J anaongea hichi kitu sikipuuze, ujue kina mantiki. Yani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombie anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki. Either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuvifanyia kazi kwa uwezo wangu na Mwenyezi Mungu.
Kingine niwashukuru sana, ni washindi. Nitakwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na haso